Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuhusu teknolojia, ni muhimu sana kuwekeza kwenye teknolojia hii ya kisasa na hasa hii TEHAMA na watu kuweza kuitumia TEHAMA, na kuna ajira nyingi ambazo zinaweza kutokana na matumizi ya TEHAMA. Huduma nyingi, kwa mfano maeneo mengi, hata watu wanaopika chakula nyumbani wanafanya kupika chakula nyumbani na kuweza kukipeleka kwa watumishi au kwa wafanyakazi mbalimbali katika maeneo mbalimbali kwa kutumia tu taarifa hizi za simu, kwamba mtu anaagiza chakula kwamba apate chakula cha moto alipo pale. Mtu ana bajaji au ana pikipiki, anapeleka chakula. Pana mitandao ya namna hiyo. Kwa hiyo ubunifu upo katika kutumia teknolojia iliyopo, lakini unabuni namna gani ya kuweza kutoa huduma na kwa hiyo kuweza kuongeza ajira. Na sisi tuna maeneo mengi hususan kwenye kilimo, kwamba watu wanaweza kuwa wanatoa teknolojia, wanatumia teknolojia kupeleka huduma kwa wakulima. Kilimo bora, taratibu za kilimo bora kwa simu hizi za smartphone, unaweza ukawapelekea wakulima taarifa kwamba wakati gani ni muafaka wa kupanda mazao yao, wakati gani, mbolea gani ni muafaka kutumia katika eneo gani. Sasa katika ubunifu wa teknolojia ni kwamba namna ya kuitumia, unaweza kuwa na ubunifu wa namna ya kutumia kwa kuzingatia mazingira ulionayo. Kwa mfano kuna kampuni siku hizi, wenzetu Kenya wanapiga piga hatua kwamba trekta, namna ya kukodisha trekta, unaenda kulimiwa eneo lako kwa kipindi fulani na unaliagiza hilo trekta kwa kutumia mtandao wa simu. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ya kuweza kubuni, kufanya biashara, kuongeza ajira na kuongeza vipato vya wananchi. Lakini muhimu kwamba katika elimu yetu tokea awali kabisa, elimu ya kompyuta kwa vijana wetu ni jambo la msingi, kwamba shule zetu tokea shule za msingi na hususan shule za msingi, kwa sababu kama unavyojua wabunifu wengi wa teknolojia wa shughuli za teknolojia ya kisasa ni vijana, na matumizi ya teknolojia ni kama matumizi ya lugha. Ukiwa mtu mzima kumfundisha lugha, kama Mwalimu Halifa hapa nikitaka kumfundisha Kinyamwezi itakuwa ni shughuli, lakini mjukuu wake kumfundisha Kinyamwezi inakuwa rahisi zaidi. Vile vile katika teknolojia hii vijana ndio wanaweza kuimudu kwa wepesi zaidi, watoto wanajifunza kwa wepesi zaidi, wanakuwa wabunifu kwa wepesi zaidi kuliko watu wazima. Kwa hiyo pana umuhimu mkubwa wa kuwekeza mashule yetu yaweze kuwa na mtandao, waweze kuwa wanapata internet, wanatumia kompyuta katika elimu. Na hivi sasa, na nyie mnaelewa, hivi sasa kuna mafunzo mengi ya shule, kuna mafunzo mengi ya lugha, hata Kiingereza, hesabu kupitia mitandao hii. Kuna mafunzo wanaojifunza Kiarabu, ukienda pana mtandao wa Madina Arabic, Kuweza kujifunza kuzungumza Kiarabu, kuzungumza na kusoma Kiarabu. Kwa hiyo swala la kuwekeza katika mitandao, katika hii teknolojia ni muhimu sana. Kuhusu Zanzibar, utastajabu na mna kwanza hawa watu tulionao hapa, naibu katibu mkuu almaarufu Mbavu Nene ni Mzanzibari kindakindaki. Halifa anatoka Wete, ndio almaarufu. Hawa ndio watu maarufu katika maeneo yao. Tulipoanza wakati wa mgogoro huu, tulielezwa kwamba hatuwezi kupata Wazanzibari wowote wale ambao watakuwa tuko nao pamoja, pamoja na kwamba tokea awali watu waliokuwa wanakuja nyumbani kuniomba niweze kurejea wengi pia walikuwa ni Wazanzibari. Tukaelezwa kwamba kwenye mkutano mkuu hamna uwakilishi utakaotoka Zanzibar. Tumepata wajumbe wa mkutano mkuu kutoka wilaya zote 11 za Zanzibar. Na jambo moja ambalo muhimu kwa upande wa Zanzibar, hii kauli mbiu ya haki huko ndio hasa imejikita kweli kweli. Sasa unapowapelekea masuala ya zambarau kidogo wanaanza kukustajabu kwamba wabadilishe kadi zao za haki sawa kwa zambarau. Mbeya City inakuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo tunavyozidi kwenda mbele na hivi sasa kwa hali ilivyo, Wazanzibari wengi wanarejea kwenye chama chao. Maalim siku ile sijui alipata jazba ya namna gani ile nani, nasema kwamba ndio wametazama sasa, kutazama tena vyama vyenyewe walivyoenda kukitazama chama chenyewe kile, na silka ya Wazanzibari waliozoea kudai haki, nyimbo za haki sawa kwa wote, kama mlikuwepo kwenye nani, kwenye kongamano, vijana wakiimba zile nyimbo za zamani. Tena na ule kongamano pia lilionekana Zanzibar, wanatutumia tu message, bwana, hiki ndio chama chetu bwana, lazima tubakie kwenye chama chetu, na mje kongamano hili lazima lifanyike Unguja, lazima lifanyike Pemba, na yatafanyika makongamano hayo. Kwa hiyo chama chetu ni chama imara, kitaendelea kuwa imara, na kauli mbiu hii ya haki sawa na furaha kwa wote ni kauli mbiu ambayo ina mvuto, ndio ina asili ya siasa za Zanzibar, na mimi na uhakika kwa kuwa tunadai haki na haki haipo katika nchi, chama cha CUF Zanzibar, Tanzania bara kitaendelea kuimarika. Tokea awali wao azma ilikuwa ni kwamba kesi zikisha, basi maamuzi yale ya mahakama tutayaheshimu na tutarudi, tutakuwa wamoja baada ya kesi kumalizika. Sasa kuna watu wamekuja hapa, wakina Kaiza, wakina Bwege, Bobali, wakina Katani, wanasema tujenge chama chetu. Kuna wengine wana wasiwasi kwamba bana, huko nyumbani tukienda tukija tukionekana, basi inaweza kutokea kutengwa na hivi, wengine wanakuwa na wasiwasi. Lakini wabunge wanatueleza kwamba jamani, sisi tuko vizuri na wenzetu, tunazungumza nao, tupeni muda. Kwa hiyo sijazungumza kwamba kuna wabunge wa mikaidi, ni wangapi wa mikaidi na hivi, nimeeleza tu kwamba pana mchakato wa kisiasa unaoendelea ndani ya bunge, na sisi tumesema tutaendelea kuwa na subra, ila nimesema tu kwamba subra Haina kikomo, lakini tutaendelea kuwa na subra, tuwasubiri wenzetu walioko ndani ya bunge wanaweza kufikia mwafaka wa namna gani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.